Na nikamwambia na hapa ng'ang'ania kwenye uzao hapa, na najua ndio ambapo akuvunjia sana nini ndoa, kwamba mtu atapaniki kwamba uzai wewe, si ni moja mbili nitavuruga ndoa hapa, si nini Basi nitakuta mtu wa kumpata mtu, ishaharibika.
Ndoa basi. hatima yote
Nikamwambia kitu kimoja na kumuomba Mungu. Baadaye akaja mtumishi mmoja anamwombea, akaomba pale anapoomba akasema hivi, wewe unajua chanzo chako? Akasema sielewi. Akasema vita ambapo imeanzia ni vita kubwa sana. Kuna mlolongo ambao itaka kuingize, ule mlolongo wewe umeukataa. Sasa katika ule mlolongo ule ambao unataka kuingiza ulivyoukataa, kuna waimbaji wenzio ambao umewaona
wapo kwenye huo mlolongo.
Wapo kwenye huo mlolongo.
Maana sasa hapo wanazungumzia kwamba wapo kwenye falme za giza, kwamba wewe walitaka kuingize umekataa, na kuna wengine umewaona ni waimbaji wenzako, wengine ni wachungaji, wewe umekataa, ndio chanzo.
Wewe umekataa. Ulivyokataa hizo, sasa ndio pale vita ambapo imeanzia. Wanajua utatoa siri, maana tayari umewaona, utatoa siri. Unaona? Utaanza kuwaambia wale watu ambao umewaona, utaanza kuwasema fulani,
kwamba nimemuona fulani, nimemuona fulani. Kwa hiyo wanahofia utatoa siri.
Utatoa siri. Sasa kitu ambacho nataka kufanya, nataka kutoa kabisa uhai au wakuchanganya. Unapoongea kitu chochote, yani uonekane kama unaongea nini, ni uongo, mtu ambao hauko sawa.
Yaani wewe umechanganyikiwa, ili ukiongea watu wajue alichizi ili naongea za chizi, utamzingatia chizi. Kwa wanataka wakuchanganyie akili au wakuue.
Akasema kitu kimoja, nakwambia mshikilie sana mume wako. Akasema mshikilie sana mume wako kwa sababu nini? Wewe umesimama kushoto, yeye yupo kulia. Na mume wako kombora zinapopigwa zinaishia hapa. Akasema muonage tu kama hivi ni mume wako unavyomuona hivi. Ila kitu ambacho amemweka ndani yake, Mungu ameweka ndani yake ni kikubwa vibaya mno. Anasema ni kikubwa vibaya mno. Anasema ingekuwa hata mtu mwingine angekuwa ametetereka. Anasema lakini kitu ambacho amekibeba ni kikubwa. Anasema muombe sana si akabadilisha gia. Unaona? Labda aseme nimeachia. Akasema wewe tutakuzika sasa hivi. Anasema sasa mume wako ndio imekuwa ngao.
Kombora zote zinaishia kwake.
Zinaishia kwake. Na haziwezi kumfanya kitu chochote. Maana Mungu alichoweka ni kikubwa. Naendelea kumuombea ili kwamba huduma yake iendelee kufanyaje? Kukua, iibuke. Na kweli toka pale alipoongea pale tukafanya na maombi pale na nini, ashukuriwe Mungu, ndio pale akaendelea vizuri. Unaona, akaendelea vizuri, lakini bado vita bado ni kwenye uzao. Unaona, ni kwenye uzao. Unaona, ambao unakuta amebeba mimba imepotea, amebeba mimba imedondoka, imepotea, imetoka. Mkienda kupima hospitali nakwambia wanapima vipimo vyote hospitali nakwambia hii inaonekana, ila kwenye ultrasound haionekani, kwenye vipimo hiki imeonekana iko sawa. Sasa labda tuangalie mwezi ujao, watakuja kurudi nakwambia mbona hamna kitu chochote. Mtamuona tumbo kabisa kubwa ile ya kujifungua, afu kesho kutwa utaliona flat. Hali ndio vita hiyo vipo, lakini najua Mungu yupo na atanishindia tu. Unaona? Na hawezi kukupa Mungu. Swala la mwisho ambalo nataka niwaambie kwamba hawezi kuruhusu jaribu Mungu ambao hauna uwezo nalo.
Kwamba Mungu anaruhusu jaribu likupate ambalo una uwezo wa kulimudu.
Una uwezo wa kulimudu. Unaona? Najua hata mimi kama alimwamini Ayubu kwa jaribu lile la Ayubu ambalo alikuwa analipitia, hadi watu wakajaribu kumkaaka, akajaribu kwamba kufuru 1 2 3, Kufuru ufe, Mungu gani huyo ambaye anamtumikia?
Kufuru ufe.
Lakini Ayubu akasema mimi siwezi. Alimwamini. Ndio maana hata ukisoma pale kwa Ayubu pale alikuwa anaongea naye kabisa kwamba na shetani, umetoka wapi? Nimetoka duniani kuzunguka huku na kule. Akamwambia kabisa, umemuona mtumishi wangu fulani? Akasema nimemuona, si kwa vile umemzingira na mali. Akasema nakuruhusu kachukue kila kitu, ila usiguse kwenye moyo wake. Maana anajua kwenye moyo wake ndio alikaa amekaa Mungu mwenyewe, ndio kiti chake. Maana kigusa kwenye moyo, maana tayari anamtoa nini? Uhai. Naamini hata na mimi anajivunia. Unaona? Utakuta huko mbinguni amekaa na malaika zake, ameongea kabisa na shetani kwamba umemuona mtumishi wangu Emmanuel Mwasibata? Akaambia nimemuona. Ah, si kwa vile labda umembariki ndio maana 1 2 3.
Akasema a a. Sasa mimi sio kwamba bali nimefanyaje, ni kwa sababu nimembariki na kuruhusu fanya moja mbili tatu. Utakuta ndio maana napitia hata haya. Lakini naamini kwamba yapo mwisho wake. Kama lilivyoingia ndio vile vile litatoka. Lilivyoingia ndio vile vile litatoka. Na muamini Mungu. Unaona? Ashukuriwe Mungu, na Mungu anaendelea kuimarisha ndoa yetu na tunaendelea kupambana na tunaendelea kuwa vizuri. Sawa, yapo maneno nimesikia hata maneno ya watumishi wengine kuniziaki, kunitolea kauli chafu, kunitolea nini, lakini mimi vitu vyote nimeweka pamba.
Kauli gani kwa mfano ambazo wanazizungumza wengine? Maana inawezekana msikilizaji anayesikiliza pia na yeye huenda amepitia changamoto kama hiyo.
Ilifikia hatua hata mke wangu muda mwingine anamzuia kwenye huduma.
Wanamzuia kivipi?
Wanamzuia kwenye huduma kufanya huduma, wanasema eti huyu hapo sio mtumishi wa Mungu, anatumika upande mwingine.
Kwamba wanamwambia mke wako anatumia nguvu za giza.
Anatumia nguvu za giza, huyo ni ajenti 1 2 3.
Kwa hiyo maana yake wanakuwa hawampi nafasi ya kuhudumu kuimba.
Kuhudumu. Sasa kile kitu mimi nikajaribu, akajaribu kunielekeza kwamba labda kweli siku wakati napata ile taarifa mara ya kwanza kabisa iliniumiza sana moyo.
Wakakwambia wewe mke wako bwana agent huyo.
Wakaniumiza sana moyo. Lakini baadaye wakaniambia ni mchungaji fulani aliyoongea. Nikajaribu kwamba niende, lakini Mungu akanikataza akasema huu ugomvi sio wa mwilini,
huu wa rohoni.
Wa rohoni. Akasema na ukikuta umeisha rohoni umeshindwa, umeanza kuingia mwilini, maana tayari uko mwishoni. No. Maana hata yule ambaye alikuwa ananiambia ni mama mchungaji, akasema ni kweli mimi nimepata hii taarifa na huyu mtu njoo tumfuate. Akasema njoo tumfuate, hapana. Akasema kuna nini? Mna ugomvi gani? Nikamwambia bana mimi sina ugomvi naye wowote na wala sijaifanya kitu chochote kile. Lakini nashangaa tu. Maana nikaanza hata kuvuta hata picha, kuna sehemu moja maienda kusali labu na penyewe nikashangaa napigiwa simu kwamba bana, na kuanzia dakika hii hapa inabidi usijage kusali hapa 1 2 3. Nikaanza kuvuta picha kwamba kumbe hii kauli huyu mchungaji alitumia tu hekima jinsi ya kumuondoa huyu hapa. Ile kauli ambayo iliongelewa ni hapa.
Ile ambayo iliwe Makavu Live wanasema.
Nikasema ni hapa. Unaona? Nikaanza kutafakari kwamba mbona hata wenzia akina Labu ambao walikuwa wanafanya, rafiki zake ambao walikuwa wanafanya nao huduma mara ya kwanza, wamemtenga saizi wako mbali naye sana. Unaona? Aha, kumbe ambao anapandiwa ndio hiki. Unaona? Ndio sasa nikaanza kupata picha hiyo, nimeanza kupata picha mwaka jana mwezi wa 9. Wakati mimi nilikuwa nasema nilikuwa naenda kufanya huduma huko Kiwira huko. Nilikuwa naenda kufanya huduma ya uimbaji. Maka baadaye nikaingia kwenye huduma ya uimbaji.
Na wewe unaimba.
Sasa baadaye nilipopata nikaanza kutafakari. Maka mimi ninapoenda sehemu kufanya huduma sipendagi kumwacha mke wangu. Napenda tuende wote. Nikialikwa mimi namwambia tuende. Ila akialikwa yeye huko namwambia wewe nenda tu, umealikwa ni wewe. Ila nikialikwa mimi namwambia tunaenda wote. Maka gharama si ya kwangu mimi, kila kitu changu mimi, tuende.